Tukatoa elimu hadharani, mimi naamini watu watakuwa wanajaa kwenye maofisi yenu kupata taratibu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mnaposhusha miongozo ile ya utekelezaji wa majukumu yenu kwenye kukasimu kwenye taasisi nyingine, lazima vile vile watu wajue ili liwasaidie wanapopata mkwamo, kwa sababu kule kuna majibu mepesi. Bwana, hawa ni watu wa lita, yani hawashibishwi pale panapotokea tatizo la kiutendaji. Sasa wao mmewakaimisha hizi nafasi, lakini hawana majibu ya moja kwa moja. Sasa ile elimu nayoisema itakapokuwa wazi, kukiwa na mkwamo katika ngazi zile ambazo tumewapelekea watusaidie kazi, ni rahisi sasa kuwatafuteni katika labda ngazi ya mikoa tutakapokuwepo au ngazi ya wilaya. Lakini kwa mfano mimi natoka Katavi, mkoa ambao haujaingia kwenye programu hii ile ya kusajili watoto chini ya miaka 5. Na jimbo langu, wilaya yangu ya Mlele ina majimbo mawili. Makao makuu yako kilomita 160 na kitu kutoka kwenye jimbo langu. Sasa mambo ni mengi sana na wakati mwingine yanakozi mpaka rushwa. Ukiona cheti chako kukipata, unakuta mwananchi anakisotea kweli kweli. Sasa anabidi asafiri hizo kilomita 165 kwenda kupata hiyo huduma wilayani kule ambako ndo vyeti vinatolewa. Sasa nilikuwa nafikiri labda muiweke kwenye sensi ya majimbo ambayo yanakuwa na ukaribu zaidi kwenye maeneo ambayo wakati mwingine distance inakuwa ni kubwa sana. Kwa mfano sisi tuna halmashauri mbili ndani ya wilaya moja na tuna majimbo mawili, lakini wengine wana majimbo mengi ndani ya wilaya moja. Lakini kikubwa sana sana hapa ninachokiona mimi ni elimu. Ndio maana hata Mheshimiwa Waziri anajaribu, kwa mfano ungekuwa na kipindi tu cha kuelimisha jamii. Na ujue kitu kingine ambacho bado kinanipa shida sana ni lugha tunayotumia kwenye utoaji wa elimu. Elimu ya vitabu yote unaikuta imebeba Kiingereza. Mkulima wa Katavi kule ameishia hata kile Kiswahili tu kukitafsiri sawa sawa hajui. Kwa hiyo nilikuwa nadhani labda vijarida na nini vile vinavyotafsiri kazi zenu vije kwa lugha ya Kitanzania. Tunaitumia Kiingereza pale tunapotafuta thamani ya Kiingereza kwenye maisha yetu, lakini sijui kama percentage ngapi za Watanzania wanaojua kutafsiri hiyo lugha. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri haya yangeweza kwenda pamoja, Mheshimiwa Waziri, yangetusaidia sana wananchi wale kuwafungua masikio na kujua. Yaani mimi nilikuwa najua tu nyie ni wa vizazi na vifo, lakini shughuli iliyopo hapa ni ndefu kweli kweli na ambayo watu hawajui, na migogoro mingi ya ardhi ya nini. Unaona tunaingia katika kila mahali, mtu akitaka kurithi lazima aje kwako, mtu akitaka kuwekeza thamani ya mali yake kwa maana ya matumizi ya kizazi chake, nyie ndio watunzaji wake. Vyote hivi havijulikani mahali popote sababu hamsikiki. Na hata ukimuuliza DC au nani ambaye mnakwenda kumkasimu hajui tafsiri ya vizazi na vifo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri Mheshimiwa Waziri, tutumie elimu, muonekane ili watu wawafikie. Mnaweza mkawaelimisha watu kwamba okay, kwa sasa ofisi zetu mnaweza mkaziweka hata kwa kanda, sio mbaya sana, kanda ya nyanda za juu kusini. Huyu anayesimama badala yako wewe mkurugenzi, ukiachia wale wakuu wa wilaya na nini, basi atapatikana labda Mbeya au makao makuu ya kila mkoa. Kwa hiyo tukishindana huku kwa lugha kueleweshana juu ya hiki ninachokisema, deni niende sasa kwa mtaalamu ambaye anaweza katafsiri vizuri kile ninachokitaka. Lakini sambamba na hili lazima muondoke vile vile na idea ya kutunza haki za familia. Huko kwetu, mimi kwetu, mfugaji mmoja na wanawake 11. Sasa kutafsiri jinsi ya formation za urithi mpaka huyu mtoto aliyezaliwa kwa mke wa 11 asimame akiamini kwamba nina haki, yani imekuwa ni shida sana, na kwa sababu sheria bado hazijakuwa flexible kuwabeba familia hizi, kwa sababu kuna ndoa za kanisa, ndoa za Kiislamu, ndoa zile za kimila, na zile za kimila Nyie sijui mmechukua kabila gani alafu ndo mkaweka mle. Sina uhakika kama mmefanya survey ya kuangalia mila na desturi za Watanzania karibu makabila 120 ili tuweze kuoanisha wale watu wapate haki. Na wewe ndio mtunzaji wao. Kama unaweza kumshawishi mtu aje aweke taarifa ya in case of death kwako, basi lazima utakuwa na tafsiri maisha ya mirathi na vitu vingine ambavyo watu wengi wanadhulumiwa sana. Huko wanakatana mapanga tu.